TV leo tumeweza kufika katika maeneo ya Staples Garden Inn Center, ambapo maeneo haya ambayo ni tulivu, ambayo unaweza ukaja ewe mwananchi, ewe mkazi wa Tunduma au mkazi wa eneo lolote la mkoa wa Songwe na Tanzania kwa ujumla, unaweza ukaja maeneo haya na ukaona vivutio tofauti tofauti. Ni maeneo ambayo yametulia sana, ambayo kama una stress zako zinaweza zikatoka. Kwa nini ufe kwa stress? Kwa nini ufe kwa msongo wa mawazo? Ni maeneo ambayo ukija mawazo yako yote yanafutika. Na hapa niko na baadhi ya wazazi wa watoto. Mama tafadhali, habari za saizi? Nazungumza na nani?
Na Mrs. Mnyone. Tuko kwenye kusherekea mwaka mpya 2024. Tumeleta kuogelea.
Labda maeneo umetembelea umeona nini na nini na wapi ambapo umepapenda zaidi?
Mimi nimependa zaidi kwenye swimming kwa ajili ya watoto na michezo mingine ya watoto iliyopo hapa.
Labda kwa wakazi wa Tunduma ambao hawafahamu maeneo, labda wewe unazungumziaje eneo, lakini pia una neno lipi kwao?
Wakazi wa Tunduma ninawaambia wapende kuleta watoto katika michezo ya watoto ili watoto wafurahie zaidi, kwa sababu michezo ni afya.
Mtoto mwenyewe yuko wapi?
Mtoto mwenyewe yuko pale,
Huyu hapa.
yule amevaa nguo ya pinki pale.
Natamani kuzungumza naye.
Laila.
Lailat.
Lailati.
Lailat nani? Uko na nani?
Na mama
Umekuja kufanya nini?
kuja kuogelea,
Na umetembelea wapi na wapi?
niendelea kuogelea, niendelea kuogelea.
Umependa kuogelea. Na humu ndani umeenda wapi na wapi?
Naenda kule na huku.
Na huku. Na umeonaje mazingira huku? Umepaonaje huku? Umepaonaje huku?
Nzuri, nzuri.
Kuzuri. Kwa hiyo imezidi mpaka anashindwa kuzungumza. Na hapo unavyomuona anatetemeka sababu ya baridi, amekaa sana ndani ya maji. Yaani maji huku ni matamu, hayakutamanishi kutoka. Unaitwa nani?
Naslamisi.
Labda huku uko na nani?
Nipo na mume wangu na wanangu.
Labda tuambie maeneo haya umetembelea wapi na nini ambacho umekipenda zaidi?
Nimetembelea wanyama, kuogelea, nimependa mazingira mazuri. Kiukweli yanafurahisha sana.
Unaweza kutuambia mazingira yakoje yakoje, unavyosema mazuri unamaanisha nini?
Mazuri yani ni sehemu ambayo kuna sehemu za kubembea kwa ajili ya watoto, kuogelea kwa ajili ya watoto, wanyama, na watoto wanapenda vitu kama hivyo.
Labda una neno lipi kwa wakazi wa Tunduma ambao walifahamu eneo hili?
Nawaambia wakaribie, walete watoto wao wafurahie, ni eneo zuri.
Nashukuru sana. Nadhani kama mnasikia wenyewe huko ni maeneo mazuri sana na ni maeneo ambayo yanapendeza. Na wazazi na wakazi wa mji wa Tunduma mnakaribishwa katika maeneo mlete watoto, angalia watoto wanavyofurahia. Ni sehemu nzuri
Mwingine
kwa wanyama. Umeona mnyama gani na mnyama gani?
Tembo, simba, swala. Nimekuja na mama, nimetembelea, nimeona wanyama, simba, twiga, pundamilia na swala.
Unawaambia nini wazazi wako waliokuleta?
Naambia asante kwa kunileta. Naambia wazazi wengine walete watoto wao ili watoto tunafurahi.
Kama unavyoona eneo hili ni eneo kubwa sana na maeneo tofauti tofauti. Na hapa tuko kwenye bembea na tunaona watoto wanaendelea kubembea. Naona hapa kuna mzazi hapa, naona anaendelea kusukuma. Unaitwa nani dada?
Naitwa Ceci.
Hello. Huyu ameingia ukakasi, hawezi kuzungumza.
Jasivini. Jasivini na bembea.
Yasmini unabembea. Lakini pia bado tunaendelea na nipo hapa na mama yuko na mtoto wake. Habari ya saizi mama? Tuambie unaitwa nani? Hello. Kila sehemu kumejaa. Habari za saizi madada?
Salama.
Mnajisikiaje?
Tunajisikia furaha nzuri, kumechangamka,
Mnaonaje eneo hili? Umetembelea wapi na wapi?
watoto wameogelea, wamebembea, tumekula, tumekunywa, sasa hivi tuna enjoy tu.
Labda una neno lipi la sikukuu?
Tunashukuru Mungu tumevuka mwaka. Tunaomba kila mtu akapate hitaji la moyo wake, hivyo mwaka ukae wa heri na furaha.
Na mwaka ukao na heri na furaha. Nadhani kuna mtoto unaitwa nani?
Gilbert
Gilbert. Umekuja na nani?
na mama.
Umejisikiaje kuletwa na mama maeneo haya?
Umejisikiaje kuletwa na mama maeneo haya?
Vizuri.
Na umetembelea, umeona nini na nini humu ndani?
Ndio.
Umeona nini na nini humu ndani?
Ndani.
Humu ulipotembea umeona nini na nini?
Bembea.
Ehe.
Alisema mama, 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 mama twende kubembea.
Akakupeleka.
La.
Ehe, umekuja na nani hapa?
Na mama.
Eh?
Na mama.
Na mama. Umekuja kufanya nini?
Kuogelea.
Eh?
Kuogelea.
Umekuja kuogelea. Tangu umefika hapa ni vitu gani ambavyo umevipenda?
Kuogelea.
Umependa kuogelea?
Na nini kingine?
Kubembea.
Toi wanakula bata jamani. Hey!
Enjoy na nini na nini?
Wanaogelea, wanapiga picha, yani wanapata wanachotaka.
Mimi ndio Saki.
Umetembea wapi na wapi?
Nitembea nyumbani mpaka hapa.
Umeona nini na nini humu ndani?
Nimeona vibembeo, wanyama na venye wanacheza.
Umependa nini?
Venye wanacheza.
Au umecheza?
Sherehe ya kufurahia mwaka mpya 2024. Lakini ni shughuli ambazo huwa tunaziendeleza katika siku zingine tofauti na hii sikukuu, hususan katika mazingira ya kupiga picha, shughuli za mikutano, tunazo kumbi za sherehe na makutano pia. Lakini vivyo hivyo tunatoa huduma mbalimbali, hasa kwa watoto kubembea, michezo mbalimbali, kuogelea, yani kwa maana swimming pool. Lakini vivyo hivyo tuna hoteli, tuna wapishi wazuri, wabobezi, wanapika chakula safi kabisa. Karibuni kwa wateja wote mliopo ndani ya Tunduma na nje ya Tunduma. Ya, niseme tu kwa Watanzania kwa ujumla. Lakini mandhari yetu yamekaa vizuri kwa ajili ya kustarehe na kufanya shughuli zingi ambazo unaweza kuziona ni zinafaa sana utakapokuwa unaingia garden. Mimi tu nizungumze tu wazi mtangazaji kwamba sisi tu hii ni project yetu kwa ajili ya kufanya kwamba watu wafurahi katika mazingira ya kila siku. Hii garden inapatikana maeneo ya Chapwa karibu na ofisi za halmashauri ya mji wa Tunduma, na tunapatikana kwa namba za simu 075 43 350 15. Facebook, WhatsApp, Instagram tunapatikana. Gharama zetu hapa ni nafuu sana, ni maelewano unapokuwa unafika. Sisi tunazidi tu kushukuru katika shughuli hizi tunazoendelea nazo, mtuunge mkono. Mapokeo ni mazuri kama mnavyoona, watu wote hao wamekuja, tuko tunashirikiana nao katika shughuli hii, na ukiona hali halisi ndio sikukuu yenyewe, lakini bado tunatamani hata siku zingine ambazo sio sikukuu kuwe kama hivi.
Nimezungumza na baadhi ya watu na baadhi ya watoto ambao wamekuja katika maeneo haya na walikuwa na mengi ya kusema na nadhani umejionea ni vitu vingi ambavyo vinapatikana katika maeneo haya. Kuna mabembea, lakini pia kuna sehemu za kuogelea tofauti tofauti, lakini pia kuna vivutio vingi, wanyama, lakini pia kuna samaki. Yani ni sehemu ambayo imeshehena vitu vingi sana. Unangoja nini? Hebu njoo ujitembee na uyaone. Ulikuwa nami Jamali Meena, Meena Uji.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.